Hapa kwa kipindi hichi chetu siku ya leo na kualika sana hapa ni kwa Mountain of God Repentance and Worship Ministry. Tuko hapa, ukifika Embu Town uulize nyumba ya Kenya Power, maofisi za Kenya Power mahali ziko, utatembea kidogo tu upite mahali ambapo kunauzwa mawe kwa barabara. Hapo chini utakuta kanisa la Mountain of God. Ukifika hapo hata uulize mtoto Stefano, utaonyeshwa kanisa na najua Mungu atakubariki sana. Nimekualika sana wiki hii, siku ya Friday tarehe 5, tarehe 6 Saturday na Sunday tarehe 7, na kualika sana kwa crusade. Tuko naye pale Kangaru hapo market. Ukifika hapo utasikia vinanda zinaiba hapo na najua utabarikiwa sana. Tunakualika sana. Tunaingia kwenye kitabu cha Yeremia 38, tunaanza 1. Na Shefatia mwana wa Matani wa Gedalia mwana wa Pashuri na Yukali mwana wa Shelemia na Pashuri mwana wa Malkiya wakayasikia maneno ambayo Yeremia aliwaambia watu wote kusema. Pili, Bwana asema hivi, akae ndani ya mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, bali yule atakaye kwenda kwa Wakaldayo ataishi, naye atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi. Tatu inasema Bwana asema hivi, bila shaka mji huu utakuwa katika mikononi ya jeshi la mfalme wa Babeli, naye atautoa. Ile inasema ndipo wakuu wakamwambia mfalme, twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa alidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote, kwa kuwaambia maneno kama hayo. Maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri, bali shari. Tano inasema naye mfalme Zedekia akasema, tazama yu mikononi mwenu, maana mfalme siye awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. 6. Basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu. Naye Yeremia akazama katika matope hayo. Basi Ebedmeleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benyamini. Ebedmeleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akasema, 9, E bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtenda Yeremia nabii, ambaye wamemtupa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa, kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji. 10. Ndipo mfalme akamwamuru Ebedmeleki Mkushi akisema, chukua pamoja naye watu 30 toka hapa, mkamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. 11. Basi Ebedmeleki akawachukua watu hao pamoja naye, akaingia ndani ya nyumba ya mfalme chini ya ngala, akatoa mle nguo zilizotupwa na vitambaa vikuu vikuu, akamteremshia Yeremia shimoni kwa kamba. Naye Ebedmeleki Mkushi akamwambia Yeremia, tia nguo hizi zilizotupwa na vitambaa hivi vikuu vikuu chini ya kamba kwa pani. Naye Yeremia akafanya hivyo. Basi wakamwinua Yeremia kwa kamba hizo, wakamtoa shimoni, naye Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi. Nataka tu niendeleze ujumbe wangu kama vile nilivyokuahidi, na tunaingia kwenye kitabu sasa ya Yeremia. Tumetoka kwa zile vitabu zingine, tuachane na hizo kwanza. Na Biblia inasema hivi, ujumbe wangu wa siku ya Ijumaa nilikwambia Mwenyezi Mungu aliniongea na mimi usiku, akaniambia ya kwamba kuna watu wengi sana ambao wanalilia mahali, na kwa sababu kuna mashida wanapitia, Mungu akaniambia mashida wanaopitia ni shetani na maadui wamewaletea, shetani ashindwe. Lakini Mungu akaniambia hata kama kuna hizo mashida, kile maadui zao wanagojea kuona kwao hakitaonekana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na huu ujumbe nataka kuendeleza siku ya leo, na najua Mwenyezi Mungu atakubariki. Biblia imesema ya kwamba Yeremia alitumwa na Mungu akuje aambie watu jinsi, kwa sababu watu wa wakati ule walikuwa wameghairi, walikuwa ni watu ambao wapenda dhambi, ni watu ambao hawakuwa wanasikiliza ujumbe wa Mungu, walikuwa wakaenda wakainama hata kwa miungu ya kigeni. Naye Mwenyezi Mungu akiwa mbinguni akakasirishwa na watu wale, na akatuma mtumishi wake Yeremia aepelekee ujumbe. Ujumbe haukutoka kwa Yeremia, ujumbe ulitoka kwa Mungu. Yeremia alikuwa anatumika kama chombo kuwafikishia ujumbe wao. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na wakati ambapo Yeremia alileta ujumbe kule, akawaambia Mungu amesema hivi, kwa sababu ya uovu wenu Jehova amesema hivi, ya kwamba mji huu unavamiwa na maadui. Mji huu Mwenyezi Mungu ameupeana kwa mikono ya watu wa Babeli. Kwa hivyo kila mmoja ni lazima ajilazimishe. Yule hatajilazimisha atakufa kwa upanga, na yule hatajilazimisha kwa upanga atapatwa na upanga, atakufa kwa njaa. Bwana Yesu ainuliwe sana, na shetani ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akawaambia, sikilizeni hapa, kwa sababu ya kutomheshimu Mungu, kwa sababu ya kutosikiliza Mungu, kwa sababu ya kuona Mungu ni kama mtu wa rika yenu, kwa sababu ya kuinama kwa ile miungu ambayo mlikuwa mmekanywa, Mwenyezi Mungu amesema hivi ya kwamba nyinyi nyote kuanzia kwa mfalme wenu mpaka yule mtoto wa siku moja anazaliwa mnatekwa nyara. Nyinyi nyote mnaenda kwa uhamisho, mtaenda kutumikia watu wa Babeli mkiwa watu mateka. Shetani ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yeremia akaleta ujumbe wa Mungu kulingana na kila alisikiliza kwa Bwana, lakini yule mtu mmoja alikuwa mahali pale aliposikiliza akasikia ya kwamba Yeremia ni kama amesema mambo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kile tunapigwa vita, hatupigwi vita kwa sababu tumewaambia uongo. Haupigwi vita kwa sababu umekosea mtu. Haupigwi vita kwa sababu kuna kazi ya mtu umeinukia, lakini wamekuonea kijicho. Shetani ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ambia mwenzako usinionee kijicho, kwa sababu kile niko nacho ni Mungu amesema niwe nacho. Mahali nimefika ni Mungu amesema nifike hapo. Mwambie usinionee kijicho. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yeremia akaanza kuinukiwa na wale watu waliosikia ujumbe huu, na wakapelekea mfalme Hezekia, wakamwambia ya kwamba nabii Yeremia amekuja akavunja watu moyo, wale ambao walibaki kwa vita. Amewavunja moyo na akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ametumana tukuje tushambuliwe na tutashikwa mateka. Wakaenda wakamwambia mfalme hivi ya kwamba kwa uwezo wako na ile mamlaka uko nayo, tunataka utoe amri Yeremia auawe. Shetani ashindwe. Kile wanatazamia kuona kwa maisha yako hawatakiona katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kile wanakusudia kuona ukiwa kwa hiyo shida, Mungu aliniambia siku ya Friday, Mungu hatakubalisha maadui wako waone ukiisha. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu hatakubalisha maadui zako waone ukiangamia. Haleluya. Wakaenda na wakaomba ruhusa, wakamwambia mfalme Zedekia ya kwamba tunataka huyu mtu aweze kushtakiwa, aweze kushikwa, na kwa sababu wewe ndiye mfalme wetu, toa amri Yeremia auawe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yeremia, Zedekia akatoa amri akasema, mimi sijui makosa ya Yeremia, nyinyi ndio mnajua makosa ya nabii Yeremia. Kwa hivyo isho mnataka mshukueni nyinyi wenyewe, muende mkafanye kile mnataka na yeye. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata wakikubeba wakupeleka kule watakupeleka, Mungu atatumana, utatolewa kwa hiyo shida. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata wakikuchukua wakupeleke wapi, Bwana atatumana. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ngai no nginya arĩtũmana nĩ tondũ waku. Ndoka kwarĩria ngoro ĩna thĩna, ndĩmĩre Ngai nĩegũtũmana thĩinĩ wa thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakamchukua nabii wa Mungu Yeremia, wakaenda wakampeleka kwa shimo ambalo lilikuwa ni kisima cha maji. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Yeremia hasa haendi kuuawa, haendi kutumwa kwa shimo akakufe kwa sababu kuna mtu amekosea. Yeremia haendi kutumwa kwa shimo kwa sababu Sababu ameongea mambo mabaya ya mfalme. Hapana, ni Mwenyezi Mungu ameamurisha na akasema hivi ya kwamba mtu yeyote aliye mahali hapa, nimesema mtatekwa nyara nyinyi wote kwa sababu ya kughairi, kwa sababu ya kutonisikiliza. Lakini wakapangia Yeremia yama vile ambao watakuja kumuua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ainuliwe Jehova Mungu wa majeshi, kwa sababu Yeremia hakuwa amejiinua, Yeremia hakuwa amejiita. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nataka nikuambie hivi, inawezekana ya kwamba utapangiwa mipango mingi sana, lakini kwa sababu ni Mungu alisema ukae vile uko, nakwambia Mungu atatumana. Hata kama hawatatumana, wakuja na wakushika wakupeleke kwa shimo, Bwana atatumana kwa hiyo shimo, Bwana atatumana kwa hiyo shida, Bwana atatumana kwa hiyo magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijui ya kwamba ni nini kimetumaniwa kwa maisha yako, lakini najua ya kwamba kuna mipango. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mipango. Sema kuna mipango. Haleluya. Kuna mipango jinsi ambazo imepangwa vile utagandamizwa. Kuna mipango ile inapangwa na maadui vile utafunikwa usionekane. Kuna mipango inapangwa na maadui vile nyota yako itamalizwa. Lakini nataka nikwambie hivi, watampeleka lakini Bwana atatumana. Watamshika lakini Mungu atatumana. Watakupangia mipango, watakushika pale na watakuweka kwa vita, lakini ukiwa katikati ya vita, hapo utaona Mungu akikuja kwa rescue. Utaona malaika wa Mungu akishuka mahali pale. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakashika Yeremia, wakamfunga na kamba, wamutupe kwa kisima ambacho kiko na maji. Mungu ni nani? God is not like a man, and there is God in heaven. Bwana Yesu apewe sifa. Wanamweka katikati ya kisima, akute kule kuna maji. Naye Mungu alikuwa anajua ya kwamba kila kisima mule Yeremia anapelekwa kiko na maji. Wakiteremsha kamba, maji ilikuwa inakauka. Nimekuja kukuambia hivi, kile umepangiwa haitaonekana kwako. Kile wanafikiria kionekane kibaya hakitafika kwa maisha yako. Wakashika kamba, wanateremsha Yeremia. Vile wanateremsha Yeremia, maji inakauka, maji inakauka, maji inakauka. Nataka nikuambie hivi, kule wanafikiria utakufia, Bwana atagandamiza roho ya kifo. Haleluya. Wakashika Yeremia, anateremshwa kwa shimo. Kuna mtu naongelesha siku ya leo, nikwambie pamoja na jamaa zao, Bwana atafanya kitu, Bwana ataingilia kati. Hapo wanafikiria watakumalizia, Bwana ataingilia kati. Hapo wanafikiria ni kuisha unaisha, Bwana atashuka mahali hapo. Hapo wanafikiria unamalizikia, Bwana atashuka mahali hapo. Hiyo biashara wanaona inafungwa, hapo Mungu atashuka hapo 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 hapo. Bwana Yesu ainuliwe. Hapo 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 wanaongea, Jehova atashuka hapo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hapo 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 Mungu ataonekana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie, Mungu aliniambia maadui zetu kuna kitu wanangoja kuona, lakini haitaonekana kwetu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna kitu wanangojea kuona kwako kibaya, hawatakiona katika jina la Yesu. Kuna watu wengi hapa sasa ambao wanawekewa mitego ya kuwamaliza. Sikiliza nikuambie hivi, hata wakupeleke kwa nyumba, hata wakupeleke kwa kioo, Jehova ataingia kwa hizo vioo. Jehova atatembea kwa hizo nyumba. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mimi nimekuja kukuambia siku ya leo, haijalishi ni wapi ambao watakupeleka, wapi wakupeleke kabisa, Bwana ataonekana kwa hiyo hali. Hata mahali wanakutanaga kwa mkutano, wakiongea kinyume na maisha yako, hapo katikati yao Bwana atashuka kwenye mkutano. Bwana atashuka kwenye mikutano yao. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hapo wanaongeaga vile unaona unaendelea kuisha, kwa hiyo mikutano yao Jehova atasimama hapo. Bwana atasimama hapo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wamechukua Yeremia, wanamteremsha, wanamteremsha. Kumbe wakati kisima ambacho kilifikia mafuta ya mtumishi wa Mungu, maji ikaanza kukauka. Nataka nikuambie hivi, dhoruba yote imeelekezwa kwa ajili yako. Ile mafuta Mungu amekupatia, dhoruba itakauka yenyewe, matatizo itakauka yenyewe, mashida itakauka yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila aibu yote inakusudiwa ionekane kwako, Bwana atasimama, Jehova atasimama, Jehova ataingilia kati. Kuna mtu naongelesha siku ya leo, Bwana ataingilia kati, Bwana aingilia kati, Bwana aingilia kati, Bwana aingilia kati kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo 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 Yesu Kristo. Kuna watu wanatazamia waone aibu kwako, nakwambia watapigwa na butwa, watakushangaa, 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 watakushangaa. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe sana. Mimi nataka nikwambie hivi, hapo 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 hapo, Bwana Yesu ainuliwe sana. Najua kuna watu ambao mmepatiwa mambo mabaya sana, ya kwamba kuna watu wanangojea tukifika mwaka fulani, mwezi fulani, kuna kitu kitaonekana kwako. Kuna watu wanasema hautafika mahali kama haujashotwa. Hapo wanakungojea, Mungu atakuwa hapo. Kuna watu wanasema ya kwamba unakuja kupelekwa kwa kesi, na kuambia kwa hiyo kesi wanafikiria Jehova atakuwa hapo. Kuna watu wanakuona ukiwa mgonjwa, wanaongea kuhusu ile ugonjwa umegonjeka, wanaona kama ni mwisho unafika. Bwana ako pamoja na wewe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Wakashika Yeremia vizuri sana, wakamteremsha. Lakini wacha nikwambie hivi, ogopa mtu ambaye ameitwa na Mungu, kwa sababu mambo ile inafanyika ni mambo ambayo hauwezi ukaelezea. Wacha nikwambie hivi, wakati walikutega lasia, kile kilifanya Mungu akupitishe kwa hiyo mtego ni kwa sababu wewe ni mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unaona unakaa maisha ingine wanachanganyikiwa. Haleluya. Wamekutega mitego yote, hakuna mmoja unakushika. Nakwambia hautashikwa na mitego yao. Hautashikwa na mitego yao. Hautashikwa na mitego yao. Bwana Yesu ainuliwe sana. Najua umeshindwa mashimo mingi sana. Hakuna shimo hata moja yao utaingia na Mungu wako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie, maji ikaanza kukauka pale kwa kisima. Wakati walimalizia kama zikaisha, Yeremia akaenda akaladi kwa matope. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Sikia nikwambie, hukumu yao ilikuwa ya kifo, lakini Mungu akakausha maji ndio Yeremia aendelee kuishi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hukumu ya hawa watu ilikuwa kumaliza Yeremia, kusionekane huyu nabii tena Israeli. Lakini wacha nikwambie hivi, kwa uwezo wa Mungu, Mungu akakausha maji kwa sababu ya mtumishi wake. Kuna mambo Mungu atasimamisha akiaibisha maadui zako. Kuna mambo itasimama ndio Mungu aweze kujitukuza na wewe. Nakwambia kuna shangwe iko kwa maadui, lakini naona ikisimama ndio Mungu aweze kukuinua kwanza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Najua kuna wanajeshi wengi wameashiriwa, wengi wako kwa maombi, wanakuombea maombi machafu. Waambie Jehova ako pamoja na mimi. Yeremia hakuladi kwa maji, aliladi kwa matope. Na wakati alikanyaga matope hivi, watu wakaashiria kamba zikaanguka chini. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie hivi, kiugo kĩa Ngai tũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi rĩthiaga,
Kana tutinoge
tũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi tũrĩthi.
cia igũrũ tũthiaga na tutinoge.
Tareke ndĩmwĩre, kwĩ thabarĩ ingĩ Ngai arĩmũtwaraga, ona wathiĩ thabarĩ na Isiolo na nĩ kũrĩ ndũkanoga, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ kũrĩ thabarĩ ũngĩgerera na ĩkorwo ĩna mĩikũrũko na changamoto nyingĩ, no Ngai atũme ndũkananoge. Yeremia aikarire gĩthima-inĩ thikũ icio kĩna ndoro, alikaa siku tatu kwa kisima ikiwa na matope. Na unajua matope ya kisima ni baridi sana, lakini wakati ambapo kuna mtu mmoja alisikiliza ya kwamba walishika nabii wa Mungu akampeleka kwa kisima, akaenda kwa mfalme akaomba ruhusa. Yule mfalme aliyepeana ruhusa waende wakamfanyia kile wanataka, akapeana ruhusa wa pili, ule naenda akamtoe kwa kisima. Nasema hivi, ripoti ya kwanza waliashiria, wewe ngojea ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine Jehova atatumia waliyekuweka kwa mashida, atawatumia wao kwa wao wakutoe kwa hizo mashida, atawatumia wenyewe wakutoe kwa aibu, atawatumia wenyewe wakuondoe kwa matatizo. Kuna watu walikugandamiza, Bwana atatumia mkono wao kuinua maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu walitumika kuleta downfall kwa maisha yako, Bwana atawafanya kuwa ngazi yako. Utawapanda, utawapanda, utawakanyaga ukipaa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Zedekia alipeana ruhusa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akasema huyu nabii aende atuwe kwa hiyo kisima akakufia huko. Lakini Mungu ni nani? Akakuja akaongelesha mtu mwingine na kamucenekera gagikinyira Abedimeleki, kamucenekera Gagĩkinyĩra mũndũ ũcio atĩ nĩ manyita mũndũ wa Ngai mamũikia gĩthima-inĩ, athiĩ agakuĩre gĩthima-inĩ nĩ tondũ wa nĩarutĩte ũnabii wake. Kamũcene kega, ugai kamũcene kega karĩ kamũhaĩ karagio, kamũcene kega gagĩkinyĩra mũndũ ũyũ wetagwo Abimeleki, akĩigua atĩ mũnabii wa Ngai e gĩthima-inĩ, agĩthiĩ akĩra mũthamaki ũũ, mũthamaki ndakũhoya andũ aya manyitĩte ndungata ya Ngai magathiĩ makamũikia gĩthima-inĩ, ndakũhoya mũndũ ũyũ tũkamũrute, ndahoya tuoya rũtha tũkamũrute. Zedekia akiuga iyo imekanda, teng'erai mũno na ihenya. Ngojea ripoti ya pili. Ya kwanza waliashiria, ngojea ya pili, ya pili iko na ushindi, ya pili iko na ushindi. Bwana Yesu ainuliwe sana, haleluya. Mfalme aliamurisha akatupwe na akamurisha akatolewe. Nataka nikwambie hivi, sikiliza nikwambie hapa, utaona kama ndoto wale wanakupigaga sana kwa biashara unafanya, wakituma customer kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona kama unaota wale ambao wanasemaga wanapenda sana kuona ndoa ikiisha, wakianza kukuombea ndoa yako isiishe. Mungu hakuna kitu hawezi akafanya, Jehova hakuna kitu hawezi akatenda, kwa sababu watu wale wale wa ule mfalme walimtupa kwa shimo, wao ndio walikuja kutoa Yeremia kwa kisima. Nataka nikwambie hivi, walikupeleka kwa nyungu, wao walikupeleka kwa mganga, lakini Bwana atasababisha wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu Mungu atafanya kwenye ulimwengu wa kiroho. Wale waliokupeleka kwa nyungu, wao wataanza kukuombea, wataanza kukuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliokulaani, siku moja inakuja na iko hapa njiani, kila walikuwa wanataka kuona haitaonekana ngo, haitaonekana ngo, haitaonekana ngo, haitaonekana ngo. Kila walikuwa wanagojea, nakwambia kwa jina la Yesu, kila walikuwa wanagojea haitaonekana, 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 haitaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja na moto wa Bwana, nikwambie hivi, kule tunagojewa tukaangamie. Nakwambia hivi, sikiliza nikwambie, haleluya. Sema I am chosen and I am anointed. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kama umemaanisha, sema I am chosen, haleluya, and I am anointed. Sikiliza nikwambie, kama umeitwa, wacha kuitwa. Kama umechaguliwa na kama umetiwa mafuta na Mungu, hata wakupeleke wapi, hautakufia hapo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie, haijalishi watachukua maguo zetu zote za ndani waende nazo, haijalishi watakuja kwa kazi yako wachukue wapeleke kule watapeleka, haijalishi wataandika majina yako kwa kitabu mzima na waende wapeleke kubaya. Kama umechaguliwa na Mungu, kama umetiwa mafuta na Bwana, nakwambia wao wao, haleluya, wao wao ndio Mungu atatumia wakuja waaibike, ndio Mungu atatumia akikuja kujiinua kwako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Walishika Yusufu kwa sababu ya ndoto. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndoto ya Yusufu ilifanya watoto wao wote wakuje wamuinukie. Bwana Yesu apewe sifa. Hawatupigi kwa sababu tumewakosea, wanatupiga kwa sababu tumependelewa na Mungu. Hawakuinukie kwa sababu wewe si mzuri, wanakupiga kwa sababu Mungu amekupendelea.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sababu wakati walikuwa wanagojea kuisha kwako haukuisha. Wakati waligojea mwaka wa kuzikwa kwako waliona bado ndio unabarikiwa. Sio kwa sababu ya kwamba umewafanyia makosa. Haleluya. Wanafanya hiyo vituko zote kwa sababu ya kwamba wanaona Mungu amekupatia kibali. Na washa nikwambie, usisuliwe na wao, kwa sababu hata wakikuweka kwa shimo, Jehova atatumana kwa hiyo shimo. Bwana Yesu apewe sifa. Na midomo yao ndio itakiri ya kwamba tulimweka kwa shimo, lakini tumemuona tena ako kwa barabara. Tuliasha kama tumemaliza biashara yake, lakini tumeona sasa biashara tena iko juu. Huyu mtu, haleluya.
Amen.
Kwa Kenya Bwana Yesu ainuliwe sana.
Sikiliza na nikwambie vizuri sana ya kwamba walishika Yusufu kwa sababu ya kuona amependelewa na baba yake. Kitu ya pili, walishika Yusufu kwa sababu alikuwa anapewa ndoto na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakaona huyu mtu ako na kibali fulani anapendelewa. Yaani kwa wanadamu anapendelewa. Nakwambia wewe uko na sifa ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakikupiga watu 100, Mungu amekupatia marafiki 1000. Wakikupiga watu 10, kuna wengine Mungu amekutayarishia 100. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakashika Yusufu, wakaenda wakaambiana watoto wa Yakobo, wakaambiana hapana, haka kakijana angalia baba yetu amekashoneshea kajo. Na sisi yako tushoneshea kajo. Tena kaka kijana kadogo kanasema ni kavisi, aka ni kavisi. Tondu kari karia kanini Yusufu niwe wari munini. Koguo na makiheana rũgano walikuwa wanapeana hadithi mbaya sana. Hawakuwa wanamuita Yusufu gĩkĩ nĩ kĩbĩcĩ kĩa ira. Nĩkĩo kĩroka gũtwĩra maũndũ. Wakashika Yusufu wakaenda wakasema hivi ya kwamba washeni tuende tukampeleke kwa shimo, tukamuulia kwa shimo. Wakashika Yusufu wakampeleka mpaka kwa shimo, akaangushwa kwa shimo kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia hivi, hapo Mungu atatumana kwa hiyo shida. Na wacha kuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukijikuta uko katikati ya vita kubwa, usiogope. Katikati ya hiyo vita Jehova atatumana hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Sharon Mumbi na asubuhi njema nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko na ushuhuda mwingi sana wa kutoa, lakini hiyo ni ya kutoka 2020 na 2019, lakini nataka kutoa ya this year. Kutoka nijiunge na haya madhabahu, hakika nimeona ushindi wa Mungu. Nilikuja hapa kama sikuweza kutembea, nilikuwa nashikiliwa na watu kama watatu hivi, lakini saa hii Kristo ni Bwana. Ati mimi natoka pale na ninakuja kwa hapa mbele naona mkono wa Mungu. Alafu kuna kichwa ilikuwa inanisumbua sana kutoka nimwagiliwe mafuta, hiyo kichwa haijai niuma tena. Nashukuru Mungu na hakika kwa haya madhabahu kuna Mungu wa ukweli.
Amen.
Ningetaka kushukuru madada zangu, niko na sister yangu mwenye ako ni mkubwa kuniliko. Nataka kushukuru Mkalo, Mama Makena kwa support yote mmewahi nipatia. Juu hata kufika kwa haya madhabahu hakika ni Mungu. Siwezi toka kwa nyumba kama sina taxi, lakini lazima nikuje kwa haya madhabahu juu kuna watu wamenishikilia, na wale wote wamenishikilia kutoka pale chini mpaka hapa ushers wote, na wale wengine akina Irene, akina Grace, na washukuru na apostle wetu, baba wetu wa kiroho. Mungu akubariki sana.
Amen.
Nĩ tondu nĩ ma ũtũtungataga gũtarĩ ũhoro wa gũthutukania, kana we na mbia kana ndũrĩ na mbia. Tumeteseka miaka mingi tukitafuta manabii wa ukweli, lakini hakika kwa haya madhabahu kuna Mungu. Mungu aendelee kuwabariki.
Amen.